Reaction ya polisi is equally baseless. Na kama tuna intelijensia katika nchi inayoweza kulichafua taifa zima matope, inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu. Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika, siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote huu inasema kiongozi wetu katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha, alafu nitayazungumza maneno hayo. Barua hii anaandika mtu anaitwa Sisti Nyahoza, makamu wangu anamuita Shosti. Sahihi kabisa makamu. Anakoti mambo kadha wa kadha, maneno ya katibu mwenezi. Katibu mwenezi sio mwimba kwaya, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha. Hatumtegemei akatoe kauli za mapambio. Tunataka akitoa kauli siwaamshe vijana, zikiamshe chama, ziwaamshe watawala, wasikilize Watanzania wanasema nini. Ndio kazi yetu sisi chama cha siasa. Sasa sikilizeni niwasomee kauli za Mwaipaya, afu dunia itafakari kwamba kwa kauli hizo za Mwaipaya ambazo hakuzisema sirini, kasema hadharani, ili wakusikia wasikie, warekebishe mambo kabla mambo hayajawa mambo. Akitokea mtu akakuon in advance, huyu mtu anakutakia mema. Hupaswi kumkondemu kwa kueleza hisia zake, kwa kuelezea hisia za baraza, na sio hisia za baraza peke yake, ni hisia za Watanzania walio wengi. Maneno ambayo msajili anayatumia, anasema maneno yaliyotumiwa na kiongozi wa chama chenu katika video hiyo kwamba, ananukuu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Haikuwa siri, kasema. Na sio mara ya kwanza tunakutana. Mwaka jana tumekutana Mwanza, mwaka juzi tumekutana Shinyanga. Kuna siku mahususi tatu ambazo chama hiki kinazitumia kuazimisha mambo kadha wa kadha. Siku ya wazee duniani, mwaka jana tumefanya Zanzibar. Siku ya wanawake duniani, mwaka huu tumefanya wapi? Dodoma. Mwaka huu tumefanya Dodoma. Wamekusanyika wanawake zaidi ya 5,000 Dodoma. Mwaka jana tumefanya Kilimanjaro. Maelfu ya wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa Mwaipaya anasemaje? Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Siku hiyo ni siku ya kwenda kuweka hatima ya Tanzania. Tupo serious sana na jambo hili. Vijana wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja wa serikali na kuweka maazimio. Kuweka nini? Maazimio, sio action. Kuweka maazimio.
Makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno yanayolaaniwa ya Mwaipaya. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua. Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi. Wakishupaza shingo kufikiria kwamba mitutu ya bunduki kuirejesha barabarani itazuia movement, wanajidanganya. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze. Kama inataka kuzuia, wasihangaike na Chadema, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Narudia, serikali ya CCM itambue, iangalie namna jambo hili la siku tatu tu limevuta global attention. Vyombo vya habari vya dunia nzima vimeripoti kuhusu Tanzania. Ule wakati wa watu kuwa suppressed huku ndani na watu wakakaa kimya, tukikaa kimya ndani dunia itasema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia, chama chetu sio chama cha kigaidi. Tumetoa free consultancy kwa serikali ya CCM kwa miaka mingi sana. Laiti ingekuwa inatusikiliza Watanzania na sio wanasiasa peke yake. Laiti wangeruhusu uhuru wa watu. Tena nchi ambayo imefungwa, siku ikifunguka inafunguka katika utaratibu ambao ni hatari sana. Bora Kenya wamezoea vyombo vyao vya habari viko huru zaidi kuliko vya kwetu. Jamii na society ya Kenya ina uhuru kuliko society ya Tanzania. Hii society ambayo wanaionea kwamba ni watu tuliolala, kuna siku ikireact, jambo hili litakuwa gumu. Tunawaambia CCM tena kwa mara nyingine, Wasiwachukulie Watanzania poa. Watanzania wameumizwa, wana maisha magumu, wana maisha ya hatari, wana chuki wamehifadhi katika vifua vyao. Kuondoa hizo chuki, wapeleke jani la mtende, wapeleke upendo kwa Watanzania. Watambue tunapokuwa tunalalamikia masuala ya msingi katika nchi yetu ni kwa nia njema ya kuepusha machafuko, lakini machafuko hayataepushwa kwa kumkamata Twaha Mwaipaya na viongozi wote wa chama chetu. Sasa sisi kama chama tumekutana na viongozi wenzangu, tuliita baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa jirani, wamekuja, baadaye watatambulishwa. Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kipekee naibu msajili wa vyama vya siasa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na kumlaani yeye na kulilaani jeshi la polisi, sio wenyewe walioratibu jambo hili. Jambo hili lina ufahamu wa kina wa serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hao wawili wamekuwa viereere wa kwenda mbele kuiumiza Chadema, kuwaumiza Watanzania wasio na hatia. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Wazi. Hawa watu hawakutosha. Viongozi wa jeshi wanawaingiza raia nyuma ya kichochoro kwenye giza kuwaumiza. How? Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Tunaendelea kupata ripoti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa wale ambao bado wako katika matibabu kwenye hatua mbalimbali. Misho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi. Press conference kama ya leo, unaweza kuniambia Mbowe usifanye press conference leo, fanya kesho, tukafanya kesho. Lakini siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa Chadema kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Watoe ushahidi kama tuna intelijensia kwenye nchi hii. Ni nini kilipangwa kufanya na Chadema? Alikipanga nani? Akakipangia wapi? Mkutano, maazimisho yanafanyika kwenye viwanja vya hadhara na wananchi wote wanaalikwa, wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa. Kweli nguvu yote iliyotumika ni ya kawaida tu? Sisi tunasema hapana. Na huyo Awadhi, kauli alizokuwa anatumia dhidi ya viongozi wetu hawa wawili, japo jambo hili wameliratibu wote kuanzia rais, hawa wawili lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja kwa Kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia, mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema wanayaona, wanashindwa kusema kwa ajili ya kuogopa kesho yao. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisti Nyahoza. Kama Sisti Nyahoza tunamburuza mahakamani kama Sisti Nyahoza, tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania. Sisi tulio viongozi ni custodian, ni dhamana tu, lakini hiki chama ni cha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Hatuwezi kuwa chama cha kuwadhuru wenye chama chao. Sasa hawa tutawawajibisha kama ambavyo nimezungumza. Niwaambia Mbilinya anaendelea na matibabu, alitamani sana kuja, yuko Dar es Salaam. Jana alilazwa Muhimbili usiku, leo akatoka akarudishwa tena. Wamemuumiza sana Kamanda Sugu kwa maelekezo ya Awadhi, na yeye ameshiriki kwa mikono yake kuvunja vunja miwani ya katibu mkuu wa chama chetu. Hebu imagine, Nyika hapa haoni vizuri, hana miwani. How can you dare do that? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumkamata katibu mkuu wetu kap na kuchukua miwani na kuivunja mbele yake na kutupa chini? Awadhi Haji. Haya mambo ndugu zangu yanaudhi. Alafu mashtaka wanakuja kutuambia tuna mashtaka ni aina mbili. Wako ambao wanaambiwa mashtaka yao ni unlawful assembly, yani kusanyiko lililokuwa haramu. Huo uharamu umetokea wapi siku ya vijana duniani? Shtaka la pili ni kukataa amri halali ya polisi. Amri halali ipi? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambia sisi viongozi wa chama hiki tunabeba maumivu haya makali kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunafanywa kondoo wa kafara. Sio kwamba hatuna nyumba za kulala ama vitanda salama vya kulala, ila tunatekeleza wajibu tulioamua kufanya tukitambua hatari zake zote. Na waomba vijana wote wa Chadema, wamama wa Chadema na wazee wa Chadema, wajibu huu kamwe tusiusaliti, bila kujali tutapewa maumivu ya namna gani, bila kujali hasara tutakazozipata kama viongozi. Wajibu huu tuliopigania, wajibu huu tuliokubali kuubeba, hakika, na narudia hakika, ni mpango wa Mungu. Kazi hii lazima iendelee.
Na tunafanya kazi hii kwa nia njema sana. Na nawaambia Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine, hawatazuia movement ya Watanzania watakapokuwa kero zimewafika hapa. Wasikilize Watanzania, wasisubiri Watanzania wakaingia barabarani wakatuua ndio wakaja wakarekebisha mambo. Tumewapa ele warning, rekebisheni mambo, Watanzania waone serikali iliyoko madarakani iko serious kusolve matatizo yao. Mtaepuka ya Kenya, lakini hamtaepuka ya Kenya kwa kutumia nguvu, bunduki, risasi zinazonunuliwa na kodi za hao hao mnaowapiga. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kushukuru makundi mengi yaliyopaza sauti na kaamka kwa ajili yetu. Kwa kweli vyombo vya habari vyote vya ndani na vya nje, ndugu wanahabari wenzangu mlioko mahali hapa, wanahabari wenzetu, vijana wetu, asanteni sana. Tumeona vyombo vingi vya habari katika nchi yetu vikisimama kuripoti jambo hili kwamba haliko sawa. Vyombo vya habari vya kimataifa navyo vimesimama kusema jambo hili haliko sawa. Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, Legal and Human Rights Center, asanteni sana. Mmetoa kauli na kuwa tayari kusaidia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliotekelezwa na jeshi la polisi chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana Tanganyika Law Society, wanasheria wote chini ya Mwabukusi, asanteni sana kwa namna ambavyo mmesimama wakati wote. Jana wanasheria wetu, jopo la wanasheria 20 walikuwa tayari kabisa na wana tiketi mkononi, asubuhi waamkie Mbeya. Mawakili wetu asanteni, tunawashukuru sana. Tunashukuru mashirika mengine mbalimbali kama Amnesty International ambao mapema sana wali issue statement ya kuzuia, ya kutaka serikali ya Tanzania isimamishe jambo hili lenye aibu na fedhea kwa taifa. International Democratic Union, IDU, Democratic Union of Africa, DUA, WAIDUA, Young Democratic Union of Africa. Hawa wote ni baadhi ya mashirika ya kimataifa ambayo yametoa kauli mbalimbali. Wako viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha ACT Wazalendo kilitoa kauli, chama cha CUF kilitoa kauli. Asanteni wanasiasa wenzetu kwa kutoa kauli, kwa kuona jambo hili halikuwa sahihi. Wako viongozi wa kiroho mbalimbali waliotoa matamko na taasisi nyingine mbalimbali wametoa matamko kukemea jambo hili linalotokea. Sitaona shida kumshukuru Askofu Benson Bagonza kama mojawapo ya maaskofu ambao wanasimama kusema ukweli. Askofu Mwamakula na askofu ambaye anasimama kusema ukweli. Wamesema viongozi wetu hawa. Wako wengine waliochagua kukaa kimya, lakini nawashukuru wale waliosema na hata wale waliofanya maombi kwa ajili ya vijana wetu. Tanzania Human Rights Defenders Coalition, asanteni, sauti zenu, ushauri wenu umepokelewa na umefanywa kazi. Tunawashukuru sana kwa kuwa mbele. Kama ambavyo nimesema ndugu zangu, waliotoka kutusaidia mabalozi mbalimbali wametupigia simu tangu juzi, hata leo mabalozi wameendelea kutupigia simu. What is happening, Mr. Mbowe? Naambia we don't know what is happening. Wanasubiri kwa hamu sana leo tungezungumza nini. Tumeshazungumza na bado tutafanya mazungumzo na mabalozi na mashirika mbalimbali ya kimataifa kutafuta namna bora ya kutoruhusu jambo hili kurudiwa tena.
Nimalizie, ndugu waandishi wa habari na wanachama wenzangu wa Chadema wote mliofika mahali hapa, kuambia tena kwa mara nyingine kwamba jambo hili haliwezi kutusitisha, ila jambo hili linatupa nguvu na ari ya kwenda mbele kwa kujiandaa vya kutosha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa wenzetu hawako tayari kuachia madaraka. Haya madaraka sisi tutayataka kwa nguvu za wananchi kupitia sanduku la kura. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Lakini la moja la ziada niseme, polisi wametutaka twende turipoti katika vituo vyao nyakati tofauti. Hili nilizungumze kwa falsafa rahisi sana ya Thomas Hobbes, kitu kinachoitwa civil disobedience. Hatutaki kwenda kwenye civil disobedience, lakini hatutaki kuwa makondoo. Viongozi wetu wote ambao wamefunguliwa mashtaka hewa haya, hatutarudi polisi kwenda kuripoti jambo hili. Hatutarudi polisi. Sasa wakitaka kuchukua hatua, wachukue hatua wanataka kutumia. Sisi tunasema hatutakwenda polisi kufuata mashtaka ya uongo, mashtaka ya kugushi, mashtaka ya kudhalilisha. Lakini vile vile tunalaani sana jeshi la polisi kuharibu vyombo na kamera za waandishi wa habari kule Mbeya. Kamera mbalimbali za waandishi wa habari zilipokonywa, simu zao zilichukuliwa, na wengine mpaka leo hawajarudishiwa kamera zao na simu zao.